Kwanza kabisa tunazungumzia kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, kwa sababu usipoifahamu historia yako utatumika. Usipoifahamu historia yako utatumikishwa pia vile vile. Usipoifahamu pia historia yako ni rahisi mno kufanya makosa ama kurudia makosa. Sasa kitabu hiki kipo ili kupata maarifa na taarifa, kuufahamu ulimwengu, kwa sababu tunaamini ya kwamba siri kubwa katika hii dunia ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Ndivyo jinsi ilivyo. Siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Sasa kufahamu mifumo inayoendelea, historia inayoendelea, mambo mengi ambayo yamefichwa hatuyafahamu, na ndio maana tumeendelea kuwa wajinga. Basi unahitaji kupata kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Babylon manake ni Babies of London. Babies of London manake ni makoloni yote ambayo yamewahi kuwa chini ya Uingereza, ni Babies of London, baby London, babies ni nchi, Babies of London. Lakini Babylon manake ni wachanganye, yani wavuruge, yani wavuruge, wachanganye, wasijitambue, wasijielewe. Ndio maana neno Babylon. Lakini Babylon pia maana yake ni mnara, mnafahamu mnara wa Babeli katika historia miaka hiyo. Lakini pia Babylon maana yake pia ni kahaba mkuu ndani ya Mesopotamia huko, ndio maana ya Babylon, maana pia ni kahaba mkuu. Lakini pia Babylon ilikuwa ni mji maarufu sana, mji maarufu sana uliopendwa mno na wafalme wa kale. Mesopotamia hiyo, yaani zamani sehemu ambayo ilikuwa imechangamka, sehemu ambayo ilikuwa na mambo mengi, sehemu ambayo ilikuwa na starehe nyingi, sehemu ambayo ilikuwa na uchawi mwingi, kila aina ya uchafu, basi ilikuwa ni Babylon huko Mesopotamia. Sasa ile mifumo ya Babylon ya zamani, ile mifumo ya zamani, na huko ndiko alikotoka Nabopoliso ama Nabopolisari. Na huko ndiko alikotoka mtu mmoja anaitwa Nebukadneza ama Nebukadneza. Na huko ndiko alikotoka mtu mmoja anaitwa Belishaza. Yani God protect the kingdom. Belishaza. Na huko ndiko ulikotoka ushoga. Na huko ndiko kutoka tabia zote chafu. Mtu wa kwanza kuruhusu, mfalme wa kwanza kuruhusu biashara za hovyo hovyo, uchangudoa, sijui ushoga, mambo ya hovyo hovyo, ametokea Babylon. Alifahamika kama Hammurabi, mfalme Hammurabi. Na huko ndiko ambako Wayahudi walienda wakajifunza mambo mengi sana ya hovyo. Ndio maana Babylon imetajwa kwenye Biblia. Wayahudi walienda kukaa kule miaka 70 utumwani. Na huko ndiko ambako Alexander alienda, Cyrus alienda, viongozi wengi wakubwa wakubwa walienda Babylon wakajifunza utapeli, wakajifunza uhuni, wakajifunza siasa, wakajifunza mambo mengi ya hovyo. Binadamu hajaacha asili yake mpaka leo. Binadamu hajaacha asili yake mpaka leo. Sasa mambo mengi tumezungumzia humu ndani kwenye kitabu cha Mfumo wa Kibabe na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Lakini pia tumezungumzia Irani. Waajemi wale Irani. Lakini pia nikukumbushe kwamba bustani ile, bustani ilikuwa inaelea angani kwenye simulizi za kale. Ile bustani ilikuwa inaelea angani ilikuwa Babylon. Japo wengine wengi wanaamini kwamba ile sizungumzii bustani ya Eden. So bustani ya Eden yenyewe ilikuwa Afrika, wala sio Mashariki ya Kati, ni Afrika. Huku ndiko kuna mito, ardhi rutuba, kuna matunda, kuna kila kitu, ni Afrika. Ndio bustani ya Eden ilikokuwa. So kulingana na historia, binadamu wa kwanza, binadamu wa kale, fuvu lake liko Afrika, sio Mashariki ya Kati, sio Ulaya. Naomba nisizungumzie sana nisije nikawakwaza watu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba fahamu kwamba ile bustani iliyokuwa inaelea, bustani iliyokuwa inaelea angani ilikuwa Babylon, chimbuko la mambo yote. Lakini pia hapo hapo Babylon ndipo walikuwepo Waajemi. Kwa leo hii ni Irani, taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati, taifa dogo ambalo linamsumbua Marekani, Irani. Mambo ni mokide mokide, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto. Nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto. Acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Sasa Irani taifa dogo ambalo miaka ya nyuma, miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70 ilikuwa iko chini ya Uingereza, chini ya Marekani.
Sasa hivi wamejitambua. Wazee wa kamikaze, Fatana Shahidi. Hawa Iran ndio waliomsaidia Urusi kushinda vita Ukraine, ni Irani. Tumezungumzia pia undani taifa la Irani. Tumezungumzia undani taifa la Irani, taifa dogo ambalo linamnyima usingizi Marekani. Tumelizungumzia humu ndani taifa la Irani. Lakini pia vile vile usisahau tumemzungumzia Prigozhin, kiboko ya matapeli. Tumemzungumzia jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin. Tumemzungumzia Ibrahim Traore. Ibrahim Traore kutoka Afrika Magharibi, Thomas Sankara mpya ambaye amenuia, amekuja kukiokoa hiki kizazi. Tumezungumzia pia kuchipua na kukua kwa China kama taifa kubwa yenye nguvu duniani. Tumezungumzia pia Mwafrika kabla hajapoteza mwelekeo. Mtu mweusi ndo mwasisi, watu weusi ndo waasisi, watu weusi ndo wafalme. Mfalme wa kwanza duniani, mfalme wa kwanza duniani ametokea wapi? Ametokea barani Afrika. Mtu wa kwanza kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ametokea barani Afrika. Mtu wa kwanza kujenga nyumba ya ibada ametokea barani Afrika. Tumezungumzia kabla mtu mmoja hajapoteza mwelekeo. Tumezungumzia pia mifumo jinsi inavyo tufanya tunaishi maisha ya shida, mifumo ya ovyo ya unyonyaji ya kitapeli. Tumezungumzia nani aliyefadhili biashara ya utumwa duniani. Tumezungumzia historia ya dini zote mbili. Mambo ni mokide emokide. Sasa huko duniani, Marekani huko mambo hayako sawa mpaka sasa hivi. Mwakani uchaguzi mkuu unafanyika Marekani. Mwakani uchaguzi mkuu unafanyika Urusi. Mwakani uchaguzi mkuu unafanyika Afrika Kusini. Mwakani chaguzi mbalimbali zipo, lakini Urusi kuna uchaguzi mkuu mwakani, Afrika Kusini kuna uchaguzi mkuu mwakani, na mwakani kuna uchaguzi mkuu Marekani. Sasa vita vya Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati vinaathiri chaguzi hizi mbili, vinaathiri chaguzi. Sasa uchaguzi mmoja, uchaguzi ambao unaathiriwa pakubwa na sera zao, kwa sababu wao wenyewe, kwa sababu wanasema unavuna kile ulicho kipanda, unavuna kile ulicho kipanda. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa hivyo hivyo. Sasa Marekani, Joe Biden ana hofu, ana mashaka ya kupoteza kile ambacho anakisimamia sasa hivi. Bado Mashariki ya Kati mambo ni mukide mukide, bado hali ni tete, bado hali ni mbaya Mashariki ya Kati. Wameamua kumalizana, wazee wa Gaza wanapambana, hawataki kukubali. Wazee wa Gaza, nazungumzia Hamas, ndio wazee wa Gaza wamesema hawana pa kwenda, hawana cha kupoteza. Sasa kama mtu hana pa kwenda, hana cha kupoteza, maana yake kwamba huyo mtu atapambana mwanzo mwisho, kufa kupona. Basi wananzengo, ya Mungu ni mengi ndugu zangu. Ya Mungu ni mengi. Ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu, lakini huko Mashariki ya Kati wameamua wao kama wao kumalizana. Tunaambiwa wale ni ndugu. Wote wale ni ndugu. Kwa nini ndugu? Kama kweli ni ndugu, kama kweli wale ni ndugu, kwa nini wanamalizana? Ndugu mnamalizana mpaka sasa, inakuwaje kama ni ndugu? Lakini mao yote ni ya yote. Basi wakipata akili zao, akili zikiwa kaa vizuri, akili zao zikiwa timamu, watakaa chini, watazungumza, watamaliza. Wakiona bado akili hazijakaa sawa, wataendelea kumalizana. Sasa lazima upate kitabu hiki cha Mfumo wa Kibaba na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, na kupata kitabu hiki upige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 au 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagazia. Tuliko sisi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Amani hiyo huko duniani hakuna, huko duniani hakuna, iko mbinguni peke yake. Asanteni sana.